Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Yes, show ilikuwa na mafanikio makubwa sana kwa sababu tulikuwa pale Mlimani City kuhakikisha kwamba hakuna tukio lolote ambalo linakupita, na si usiku mwingine bali ni usiku wa mahaba ndi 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 na Zuchu Februari 14 pale Mlimani City. Watu walikuwa ni wengi sana, nimefika tu pale nje kulikuwa kumejaa sana watu na naanza kusema show ilikuwa sold out. Meza zilijaa na kila mmoja ambaye alilipa ticket kwa namna yake aliweza kuenjoy burudani pia kutoka kwa Zuchu na wasanii wengine ambao walishiriki kwenye jukwaa moja na Zuchu. Mara baada ya usiku ule, Zuchu amekuwa na shukurani, ujumbe wa shukurani kwa mashabiki na wale wote ambao wameweza kufanikisha usiku wa mahaba ndi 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 kukamilika, na ilikuwa ni siku special kwa ajili ya wapendanao. So Zuchu ameweka wazi kuhusiana na hilo kupitia ujumbe huu hapa ambao unasomeka hivi: naomba nitangulize shukrani kwa waalikwa na wahudhuriaji wote mliojitokeza kwa wingi wa kishindo kwenye usiku wa mahaba ndi ndi ndi. Niseme kidhati kabisa nimefarijika na nafurahi. Napokea positive comment kuhusu show jana. Inanifariji mimi na kamati yangu nzima ya maandalizi. Tunawashukuru sana. Tickets ziliisha, meza zilijaa, ukumbi ulifurika. Hakika shughuli bila nyinyi haiwi. Nasema asante kwenu. Naomba nichukue nafasi hii kutoa shukrani kwa viongozi wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Nape Nnauye kwa kuacha kazi zenu na kuja kufurahi nasi. Nashukuru media na wadau wote wa burudani kuwa nasi bega kwa bega. Niombe pia msamaha kwa kutakuwa na makosa kadhaa yaliyojitokeza. Mashabiki zangu wapenzi, bila nyinyi mimi si Zuchu. Nawapenda sana, asanteni. Mwisho kunukuu ujumbe wa Zuchu kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram akitoa shukrani kwa namna ambavyo aliweza kufanikisha show yake. Akiwa ni msanii ambaye ana mwaka mmoja tu na miezi kadhaa kwenye industry ya muziki, ameendelea kufanya vitu vikubwa na vikubwa na vikubwa zaidi pia. So ni jambo la kupongezwa na tuendelee kusupport muziki mzuri kutoka kwa Zuchu ili aendelee kuifikisha Bongo Flava yetu mbali na mbali zaidi. Nini hasa kilikuvutia kutoka kwenye show ile pale ya usiku wa mahaba ndi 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 ya Zuchu na wale ambao waliweza kualikwa kwenye shughuli hiyo hapo? Unaweza kuniandikia kwenye uwanja wa comment nini hasa kilikukwaza, pia andika hapo. Una nini cha kumwambia Zuchu kwenye safari yake hii ambayo inaonekana kwanza imeanza kuelekea huko kwenye mafanikio makubwa zaidi ya hapa? Niandikie pia hapo kwenye YouTube channel kwenye uwanja wa comment. Asante kwa DSTV, Wasafi Bet pamoja na Samsung kwa kusimamia huu mchongo. Endelea kutufuatilia na hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia umeturn on notification kwa sababu kila taarifa mpya ambayo tutakuwa tunaiweka hapa basi itakuwa inakufikia wewe popote pale ambapo unakuwa. Endelea kutufuatilia.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.